Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax Mbunge, amewataka washiriki wa mafunzo yanayohusu manunuzi ya umma kuhakikisha kuwa mafunzo hayo yanawajengea weledi na kuwawezesha kutekeleza shughuli za manunuzi ya umma kwa uaminifu na uadilifu. Mheshimiwa Waziri Tax amesema hayo wakati akiwahutubia wakuu wa idara na vitengo wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Bodi ya Zabuni ya Kamati ya Ukaguzi katika ukumbi wa Chamwino JKT. Tupate habari zaidi.
Ndugu washiriki, sekta ya manunuzi ni sekta muhimu sana katika wizara na taasisi mbalimbali. Ufanisi katika manunuzi ya umma ni muhimili katika ufanisi wa taasisi, kwani kila mwaka serikali hutenga fedha nyingi kwa ajili ya manunuzi. Wakati wote ni matumaini ya serikali kuwa fedha hizo hutumika katika malengo yaliyokusudiwa na manunuzi yanayozingatia taratibu, ubora, lakini thamani ya fedha, value for money. Nitoe wito kuyatumia mafunzo haya vizuri ili yawajengee weledi na kuwawezesha kutekeleza shughuli za manunuzi ya umma kwa ufanisi, uaminifu, uadilifu na kwa kutanguliza maslahi mapana ya serikali au ya nchi. Na ndio maana nimesema kwamba ni vizuri kila mmoja akahudhuria, nitasisitiza labda baadaye. Tunatambua wazi kwamba bado uchumi wetu si mkubwa vile, hatujafikia kiasi cha kwamba tunaweza tukapata mahitaji yote. Lakini serikali bado pamoja na uchache wa rasilimali tulizonazo imekuwa ikitenga fedha kulingana na vipaumbele ambavyo tumejiwekea kwenye mahitaji muhimu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kuisaidia serikali kutimiza malengo yake kwa kuhakikisha kwamba tunazitumia fedha hizo kidogo au chache vizuri na ambazo zinaletwa kwenye taasisi zetu, hivyo kuhakikisha kwamba sisi kama wizara, kwa sababu tunalo jukumu la msingi ambalo ni kuchangia katika ulinzi na amani ya nchi yetu, lakini kwa kufanya hivyo kuwaletea maendeleo wananchi wetu. Kwa hiyo unapofanya vibaya katika ununuzi, ina maana kwamba unaathiri haya yote.
Naye mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA Bwana Eliakim Maswi akasema.
Kwa hiyo mimi niwaombe sana, tunapokutana leo ni wasihi washiriki wote, kabla hatujaanza sisi PPRA kuwezesha au kuwezeshana sisi na nyie, ni vizuri nyie wenyewe mkatuambia stumbling block ziko wapi, kwamba sisi kama jeshi, wizara 57 ni eneo gani tunalokwama sana, ili sisi tuweze kukubaliana.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Taarifa hizi waweza kuzipata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, jina moja tu, Wizara ya Ulinzi na JKT. Pia website yetu ni www.modans.go.tz.